Awali tulikuwa tunapata shida kweli kwa maji, tulikuwa tunatembea muda mrefu. Tunaweza kutoka na hapa kama saa 10 tukarudi hapa kama saa 12 ya jioni. Watoto wakawa wanachelewa mpaka kwenda shuleni, walimu wanawapiga. Lakini sasa hivi tunashukuru maji tunayo ya kutosha, tunafanya miradi yetu ya kutosha na maji tunayo vile vile ya kuwekeza, kwa sababu tunafua, tunaoga, hatuna tabu tena, hata vile visima vyote vishakufa. Ina maana hamna mtu anaenda kisimani kwa umbali wa kisimani. Sasa hivi maji tunateka humu humu mitaani kwetu. Tunatoa shukrani kwa Mama Samia, mradi wa maji tumeukubali, japo atuletee tu msaada uliokuwa mwingine, lakini kwa maji tumeyakubali. Maji salama kabisa. Mwanzo kisimani tunaenda mara tumealisha mara hivi. Toka aje maji haya, tuko katika usalama zaidi, watoto wetu wako katika usalama zaidi, wanaenda asubuhi shuleni wanaoga, wakirudi wanafua. Tunashukuru.
Katika miaka 4 ya mama amefanikisha kuleta maji katika mji wa Jaribu kwa asilimia 90. Kwa upande wa Jaribu tuna tenki la lita 350,000 ambao tuna supply maji mtaani. Huduma nashukuru inaenda vizuri kwa wanajamii, na hususan ile tenki lina operate katika vijiji viwili ambao Jaribu Mpakani na Jaribu Magharibi.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea mradi wa maji. Mwanzo tulikuwa tunayapata kwa tabu, tunaondoka usiku, tunarudi muda mbaya, watoto wanachelewa kwenda shuleni, lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru, maji yapo tunayo karibu.
Mama Yuko Kazini.